Chonga barabara kwa muda mrefu. Lady Jaydee, Judith Wambura, habari yako?
Salama, kazi.
Safi kabisa, hongera, umependeza sana, lakini hongera pia kwa kutoa bongo.
Asante.
Safari yako kwanza ilikuwaje?
Nzuri, nimeenjoy. Kwa nakula maisha.
Kitu gani kizuri ambacho umekifurahia kwenye safari yako
Utofauti ile tu kubadilisha hali ya hewa. Kwa hiyo nilivyorudi hapa sasa hivi inabidi akili inakuwa imetulia zaidi.
kuelekea tarehe 14 ambapo kuna tukio kubwa kabisa ambalo linakwenda kutokea siku ya Valentine pale Black Point? Umejipangaje na hiyo show?
Nafikiri watu ambao huwa wanahudhuria ishu zetu wanajua huwa hatufanyi makosa, kwa sababu sisi tuna connect na mioyo ya watu moja kwa moja, yaani ujumbe kutoka kwa mwenye moyo wangu kwenda kwenye moyo wa msikilizaji. Kwa waje wanaopendana, hata kama uko single, ukifika pale utajisikia kama hauko single, kwa sababu sisi sote tutakuwa na wewe kwa ajili ya kukufariji. Kumpenda mtu sio lazima awe mpenzi wa chumba, baba, mama, rafiki, dada, kaka. Kwa hiyo siku ya wapendanao isichukuliwe kama ni siku ya mapenzi ya mwanamke na mwanamume, ila ni mapenzi ya binadamu wote kwa ujumla.
Ni kitu
Speaking of mapenzi ya mwanamke na mwanaume, Jide yupo single au yupo na mahusiano?
Sasa mimi maisha yangu sio ya barabarani, yaani maisha yangu huwa hayaendi huko barabarani. Ndivyo ni kitu ambacho niliamua kuwa maisha yangu sio ya barabarani, kwa sababu watu walinipenda kutokana na muziki, wanatakiwa wafuatilie muziki, sio wafuatilie niko single au niko na bwana. Bwana hawezi kuwapa kitu chochote.
Jide ni mwanamke wa tofauti sana na una heshima kubwa sana kwenye taifa letu la Tanzania. Unachukua muda gani kuweza kuandika nyimbo zako? Unachukua muda gani kuweza kuyafikiria maisha yako?
Kuna siku nyingine inaweza ikachukua dakika 10, ikachukua siku moja, ikachukua wiki, na inaweza ikachukua miaka mpaka kupata wimbo. Kwa hiyo inategemea huko katika hisia zako ziko katika hali gani, lakini hamna formula kuwa inachukua kipindi hiki kumaliza wimbo.
Ni wimbo gani ambao uliuandika ukaenda studio ukafanya ukarudi ukausikiliza ukarudi tena studio kuurudia, na ni kwa nini?
Siwezi kukumbuka kwa sababu nina album 11 sasa hizi. Kwa hiyo katika album 11 kuanza kukumbuka hayo mambo kwa miaka 25 ni ngumu. Isipokuwa niwaambie tu kuna project nyingine mpya ambayo inakuja kuanzia mwezi wa 3, tutaanza kutoa moja baada ya nyingine, na niwaahidi kuwa 2026 nafikiri itakuwa ni moto kuliko nilianza mwaka gani? 2000, itakuwa ni moto kuliko mwaka 2000.
Unajaribu kuwaza kwamba kuna siku moja labda unaweza kurudi kwenye utangazaji, kwa sababu ni mmoja kati ya watangazaji ambao ulikuwa wa kwanza kugusa ngoma ya mwanamuziki Dully Sykes ukiwa Mawingu kipindi hicho.
Okay, kusema ukweli nilikuwa nafanya kazi ya utangazaji kwa sababu nilikuwa sina kazi nyingine ya kufanya. Lakini utangazaji sio kitu ambacho kiko ndani yangu au sio kitu ambacho ndio maisha nilichagua kuwa. Ilikuwa ni njia ya kupita.
Kuna siku tunaweza kumuona Lady Jaydee akiwa na rap kama zamani, tofauti na sasa hivi kwenye kuimba.
Mbona hata kwenye hizi album zingine zilizotoka hivi karibuni nimerap. Kwa hiyo zipo nyimbo ambazo huwa nachanganya pia. Na rap, naimba.
Tutegemee nini? Tutegemee package ya namna gani kwenye show ya Valentine kutoka kwa Lady Jaydee?
Kubwa, nzuri, mapenzi, masikitiko, furaha na kila kitu.
Na kuna ile moja ambayo umesema kwamba watu ambao watakuja couple na wakavalishana pete siku ya Valentine Day utaweza kutokea kwenye harusi zao kama utazifanya mapema kabisa na ukaperform bure. Ikoje hiyo? Iko hivyo hivyo kwenye akili yako au imebadilika?
Sasa nataka pia niwaeleweshe vizuri kwa sababu wengine wananiandikia wanafikiria wanaweza wakavalishana pete Morogoro nikaenda. Yaani ni lazima uwe Breakpoint. Lazima uvalishane pete kwenye event yetu tarehe 14 Breakpoint ndio nije kuimba kwenye harusi yako. Hata kama watu 10 watavalishana pete pale. Lakini pia harusi zenyewe ni lazima ziwe kuanzia mwezi Mei mpaka Septemba. Kwa hiyo kuna mipaka. Yaani siwezi nikaimba miaka 10 hata wakija watu. Kwa hiyo watakaowahi pale na watakaofanikiwa kuvalishana Breakpoint hiyo siku ya event yetu, naenda kuimba kwenye harusi zao.
Na ni kipi ambacho kimekuvutia ukasema show yangu sipeleki popote, naenda kuifanya Black Point Makumbusho, wewe Lady Jaydee?
Nadhani mimi napenda mambo ya vyakula na napenda vyakula vizuri, na Breakpoint ni sehemu ambayo ina chakula cha Kiafrika cha maana kabisa. Alafu pale mimi ni nyumbani kwangu. Yaani haipiti siku au wiki sijala pale.
Okay, Komando Jide, mimi nina swali moja kwamba wengi wanakuwa wanajiuliza sana kwamba hunaga shobo na hii miziki mipya mipya ambayo inachipukia sasa hivi, unaona kama kuna mapiano nini, hunaga shobo. Kwa nini unakuwa unafanyaga hivyo ukilinganisha labda na wasanii wengine wanapenda kuendaga na upepo wanavyotaka?
Kila mtu aheshimiwe kwa aina ya kitu anachokipenda. Kwa hata hao wanaofanya hivyo ni aina ya sanaa ambayo wameichagua kufanya na waheshimiwe. Kwa sababu sio kwamba hata mimi muziki wangu ni 100% muziki wa Tanzania. Kuna flavor zingine tunachukua kutoka nchi tofauti. Kwa hiyo mimi nafikiri ni vile tu hisia yako inavyokupeleka na unataka kufanya muziki wa aina gani kwa wakati huo. Unajua kuna watu wengine wanapenda kuimba nyimbo za polepole, kuna watu wengine wanapenda nyimbo zile za club banger. Kwa hiyo kila mtu na kile kinachomgusa kwa wakati huo.
Jide, wengi wanakutazama kama kioo, mabinti wengi wameimba muziki kwa sababu Jide alikuwa anaimba. Ukiangalia wanautendea haki ukilinganisha na kipindi chenu mlivyokuwa mnafanya, kwa sababu mmetoa nyimbo toka zamani, lakini mpaka sasa hivi zina hits kama kawaida na zinafanya vizuri pia.
Hakuna mtu yoyote ambaye ana haki ya kusema mtu anautendea haki mziki au hautendei haki mziki, kwa sababu hakuna mtu anayeumiliki mziki. Mziki ni kitu huru ambacho kila mtu anatakiwa afanye kwa namna yeye anavyopenda. Kwa hiyo nafikiri tuache kila mtu afanye kwa kutafuta riziki yake bila kusema huyu anautendea haki au huyu hautendei haki. Kwa sababu unajuaje hata wewe unayedhani unautendea haki, kuna watu wengine wanafikiria hautendei haki pia.
Lady Jaydee likaja aka Commando. Kwa nini iliitwa Commando?
Nafikiri kila mtu anajua. Yaani hapo nikitaka nijielezee nini?
Kwa nini Mama Samford?
Vyakula
Ndio maana umeamua kwenda Black Point pale.
kabisa, sehemu ya milo.
Lakini Lady Jaydee unasifika kwamba ni mwanamke ambaye umri wako ni mkubwa, lakini unaonekana kama mtoto wa miaka 18. Ni vitu gani ambavyo unahakikisha unajitunza uonekane na muonekano mdogo kabisa, lakini ukakuta binti mwingine na miaka michache anaonekana kazeeka, tofauti na Lady Jaydee? Nini hasa?
Nafikiri hata gari inatakiwa uibebeshe mizigo ambayo ina uwezo wa kuibeba. Kwa hiyo kama gari ukiibebesha mizigo mizito kuliko inavyostahili lazima ichoke mapema. Inategemea unautumia vipi mwili wako.
Mizigo.
Mizigo kwa aina tofauti.
Muziki namna gani hiyo Jide?
Oya, kamata mic, kamata.